Ni wakati mwingine na wasaa mwingine ambao Harmonize ameendelea kuonyesha mijengo yake ambayo anaijenga. Kuna muda Harmonize alionyesha mijengo baadhi ambayo alikuwa ameijenga. Pia kuna kipindi alifunguka kupitia Clouds na kusema ya kwamba kuna mijengo mingi ambayo nilikuwa naijenga, lakini imenibidi kuiuza ili kulipa pesa ambazo nilikuwa daiwa Wasafi. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti nyumba, bonge moja la nyumba, na hii imedhihirisha ya kwamba mjengo huu ni moja kwa moja unakwenda kwa mama yake. Karibu sana, hii ni Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Sauti hii inachukuliwa na Justin Kasimba. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wataalamu wa kuuza movie mpya za mwaka 2023, lakini za nyuma pia zipo. Zile movie kali zote unazohitaji na series, watafuti hawa wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Nikupe taarifa wewe ambaye ufahamu kuhusiana na Tosh Cargo. Hawa ni wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Indonesia pamoja na Thailand na kuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Ofisi zao zipo mtaa wa Msimbazi, Kariakoo. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Mpenja TV. Karibu. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti video ikionyesha bonge moja la mjengo, na hii inaonyesha mjengo huu ukikamilika nafikiri utakuwa mkubwa sana kuliko ile Konde Village ambayo alishawahi kuonyesha mara kadhaa na pale ambapo anaishi sasa hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema ya kwamba leo sijachelewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nimalizie kinyumba chako. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao wanamuomba Mungu na hana hiana, muda mwingine anawapa mambo ya haki. Kaa vibaya na hamia kwako kwa Mama Konde, sijachelewa na silewi tena. Sasa haya ni maneno ambayo ameandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story baada ya kuposti hiyo hapo nyumba, alafu sauti fulani zikawa zinasikika za mafundi zinamwambia ya kwamba pale unataka tukuwekee nini? Tukuwekee gym, tumwekee hivi na hivi, tufanye hipi. Ndivyo ambavyo mafundi walikuwa wakimwambia. Sasa hichi ambacho amekiandika hapa dhahiri shairi ni kwamba mjengo huu ni wa mama yake, Mama Konde. Ndio maana akasema ya kwamba congrats Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Yeye amesema kinyumba chako, lakini sisi ambao tunaitazama ni nyumba kubwa. Akisema kinyumba chako anamaanisha nini? Ni kwamba ni ndogo kwa upande wake, yeye ndivyo ambavyo ameiona. Sio mara moja mara mbili, wasanii wamekuwa wakishare video tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii wakionyesha mijengo ambayo wanawanunulia mama zao, lakini pia mijengo ambayo wamekuwa wakijenga wao kwa ajili ya kwenda kuishi. Mara moja mara mbili wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini pia nikukumbushe, Zuchu aliwahi kuposti mjengo wa kwake ambao amekaa, lakini aliwahi kuposti Alphard ambao alimnunulia mama yake Khadija Kopa, mtaalamu kweli kweli huyu malkia wa taarabu, aliwahi kuposti hivyo. Wewe una maoni gani kwa hichi ambacho amekiposti Harmonize? Niambie kwenye comment hapo, lakini pia mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho wanakionyesha mastaa kupitia mitandao ya kijamii wakiwa wananunua vitu vipya, kwa mfano gari, nyumba, niambie wewe. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Tunapewa nguvu kubwa na UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini. Ukiwa unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika UBA ujipatie kozi bora ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu. Vipi kama unatamani kupendeza, unahitaji kupata jezi mpya za Yanga na Simba? Nikupe taarifa wewe ambayo ufahamu, sehemu pekee ambayo unahitajika kupata jezi hizo pamoja na nguo kali ni Vunja Bei, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Baba Shop Mpenja, Mpenja Baba Shop. Hawa ni wataalamu wa kunyoa staili zote za mwaka 2023, zile staili mpya za wachezaji ambazo unazionaga huko na unahitaji kunyoa, atafute hawa ili kuhakikisha kwamba unapata huduma hiyo. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV, subscribe kwa kwanza kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Karibu.
Pale kwenye kuna mlango kutoka kule juu. Kwa pale natakiwa tuzibe. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa uchague sasa ni gym, wanakuwekea gym au ni nyumba tu au sehemu tu bana, mradi huu mlango uzibwe mimi nipate.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.